Subiri, twende, tanza na jina.
Vijana wa Naitwa Mwalimu John Pambalu, mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Nimeungana na kanda ya Pwani, specifically mkoa wetu wa kichama wa Pwani Kaskazini, Kusini, Pwani Kusini na Kaskazini kwa pamoja, baada ya kuona kuna umuhimu wa kuja kuwafariji na kutoa misaada ya kiutu kwa wahanga wa Rufiji.
Kusini, sorry.
Tumefanya ziara ya kutembelea na kujionea kwa macho namna ambavyo athari za mafuriko haya za Rufiji kwanza zimeondoa uhai wa watu, pili zimevunja ama kuharibu makazi ya watu, ambapo mpaka hivi tulivyo haya ni makazi ya kawaida, na hapa palikuwa ni hospitali, ilikuwa hii ni hospitali na haya ni makazi.
Ni hospitali hii hapa.
Hapo kulikuwa na nyumba ya kulala wageni, kuna baa, misikiti na makanisa vimezama kwenye maji. Ninayo machache ya kusema. Jambo la kwanza ni kwamba mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ndiyo sababu ya mafuriko makubwa kiwango hiki. Ni kweli kwamba mwaka huu kumekuwa na mvua za kutosha, lakini ni kweli kwamba mradi ulijengwa bila kupima athari za kimazingira baada ya kukamilika kwa mradi wenyewe. Kwa Kiingereza inaitwa Environmental Impact Assessment. Serikali haikufanya environmental impact assessment ya kutosha, ndio maana leo tunaona mafuriko. Haya ni maji yalikuwa contained kwenye bwawa. Baada ya kuwa contained kwenye bwawa, yalivyojaa kwenye bwawa kiwango cha kutosha, ikafunguliwa milango kwa ajili ya kufree maji yatoke kwenye bwawa. Ndio athari ambayo tunaweza kuiona hapa. Hii tunaweza sema this is man-made flood, ni mafuriko ya kutengenezwa, kwa maana ya kwamba wana mazingira walipiga kelele sana wakati mradi unajengwa, wakasema kweli mnahitaji umeme, lakini athari zake kwenye mazingira zitakuwa kubwa. Ndio haya ambayo tunayaona leo baada ya maji kuwa yamejaa kwenye mto Rufiji. Ndio maana nasema this is man-made flood, yani mafuriko ya kutengenezwa. Na kwa hilo serikali ya Rais Samia na ya mtangulizi wake Rais Magufuli haina cha kukwepa lawama, haina cha kukwepa lawama. Mambo mengi tunasema Mungu ametaka, lakini hawa ndugu zetu hawakupima athari za kimazingira wakati wanatekeleza mradi ule. Laiti wangepima athari za kimazingira wangefanya uchaguzi, kwa sababu umeme wa nguvu ya maji sio umeme pekee. Huko nyuma tulikuwa na umeme project ya gesi ikawa imeishia hapo, haikuweza kusonga mbele. Kwa hiyo hiyo ndio msingi ambao nitaka kusema. Tumezungumza na Watanzania walioko hapa Rufiji, na nyinyi waandishi wa habari mmewasikia. Wengi wao hawajapata misaada ya kiutu, wamepoteza majumba yao. Umetembea pote hapa hujaona mahema kwamba serikali pengine imewacontain hapa. Tegemea hawa mnaowaona hizo nyumba walikuwa wanaishi watu, leo wako wapi? Leo wako wapi? Chakula ambacho walikuwa wametunza humo ndani kiko wapi? Mavazi yako wapi? Mashamba yao yamekwenda na maji. Sasa sisi kama Baraza la Vijana wa Chadema pamoja na chama kwa ujumla mkoa wa Pwani Kusini na Pwani Kaskazini, tuna mambo matatu na Pwani Kusini exactly, tuna mambo matatu ambayo tunataka kuieleza serikali. Jambo la kwanza, serikali itangaze kwamba kuna janga la kitaifa Rufiji. Isione aibu. Isione aibu. Serikali itangaze kwamba kuna janga la kitaifa Rufiji. Ikitangaza hivyo itatoa fursa kwa watu binafsi, asasi za kiraia, mashirika ya kimataifa kuleta msaada. Msaada wa chakula, msaada wa kiutu, msaada wa makazi na mambo mengine. Jambo la kwanza, tunataka serikali itangaze juu ya janga la kitaifa ili kuruhusu asasi za kiraia, makundi mbalimbali ya kimataifa na ya kitaifa kutoa msaada Rufiji. Jambo la pili, tunaitaka serikali ipime athari waliovunjiwa nyumba zao na mafuriko haya. Serikali kwa kutumia wadau mbalimbali wajenge makazi mapya ya watu.
Imeisha kuwa disaster, usitegemee itaisha mwaka huu, itaendelea kutokea miaka kwa miaka, kwa sababu lile bwawa la Mwalimu Nyerere sio la mpito, sio temporary, it's permanent. Kwa hiyo serikali ipime athari zilizotokea, alafu ikompensate watu waliopata athari hizi, ikiwa ni pamoja na kuwahamisha katika maeneo hatarishi wananchi, wagawiwe maeneo, serikali wajengee makazi, wakaendelee na maisha yao. Lakini uchumi wa kilimo wa watu wa Rufiji kitaalamu tunaita subsistence economy, ni uchumi wa kilimo ambao wanapata ili wale. Kibiashara ni kidogo sana kwa maana ya ufuta. Wamepoteza mpunga, wamepoteza mahindi, wamepoteza ufuta, wamepoteza vitu vyote. Serikali ipime athari ambazo wakulima hawa wamepata, iweze kuwakompensate. Unawezaje ukawapa waliopoteza mashamba, unawapa mbegu, ukute kule lilikuwa ni shamba la mtu, anakuambia nimepoteza eka 3, nampa mbegu akapande wapi kwenye maji hayo? Kwa hiyo ni muhimu sana serikali ilione jambo hili, iweze kuwafidia gharama walizopoteza kwenye kilimo ili waendelee na maisha yao. Kwa hiyo jambo la kwanza itangazwe hali ya hatari, jambo la pili kuwe na fidia za kiutu, lakini serikali la tatu iombe radhi. Iombe radhi. Kuna kitengo cha maafa kiliko chini ya waziri mkuu. Hatujamuona waziri mkuu hapa. Hatujaona hicho kitengo kikisaidia kwa wakati wote waliopata maafa haya. Imebaki kidogo kidogo. Sisi kama Chadema tumetembelea, tumetoa misaada ya chakula na vitu vingine. Lakini sasa kitengo ambacho kiko chini ya waziri mkuu kinachohusiana na masuala ya maafa hatujaona kikitoa msaada kwa wakati na wa kutosha. Kwa hiyo serikali iweze kuomba radhi kwa uzembe wake binafsi. Nashukuru sana. Baba Askofu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.